Usingizi kanitoroka, moyoni na kesha ngoma, kwa subira nimengoja penzi hili la thamana. Tangu tulipokutana nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia.
Leo ni furaha, furaha, tumsifu Bwana Yesu. Wawili wameunganishwa, furaha, tumsifu Bwana Yesu. Oh, leo ni furaha, furaha,
Nashukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo imekuwa ni siku nimeingojea sana, ni baraka na ni siku njema. Pia namshukuru Mungu wangu kwa kunibariki siku ya leo ili niweze kubariki hii ndoa yangu pamoja na mke wangu ambaye amevumilia hii maisha ambayo tumekaa nje ya ndoa bila kubariki hii ndoa yetu. Pia nawashukuru wenzangu, Wakristo wenzangu kwa kunishika mkono. Mumefanya kazi mzuri ili siku hii iweze kufanikiwa, ili siku hii tuweze kuitamatisha. Mungu Mwenyezi abariki kila mmoja na bariki wote ambao walinishika mkono. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Amewaunganisha pamoja, furaha, tumsifu Bwana Yesu. Oh, leo ni furaha, ni furaha, tumsifu Bwana Yesu. Mungu ni mwema, ni mwaminifu, ahadi zake ni za milele. Aliahidi kuwaunganisha pamoja mke na mme kwa mwili mmoja, na leo hii Bwana amefanya. Tushike matawi tuseme amen. Furaha, furaha, tumsifu Bwana. Kina mama, kina baba tushangilie. Furaha, furaha, tumsifu Bwana Yesu. Watu wote tuimbe haleluya. Furaha, furaha, tumsifu Bwana Yesu. Siku ya leo Bwana amefanya. Furaha, furaha, tumsifu Bwana Yesu. Kina mama, kina baba pamoja. Furaha, furaha, tumsifu Bwana Yesu.
Koro kamano, koro gini dhi riwowa duto, jomoa Loitoktok, jomoa labda ka wang' in inyisa, jomoa Ugenya. Kapok wachopo kucho, onego ng'ato ng'e ng'ato mondo wang'e program duto mwadhi go kucho. An asenyisou nyinga. Mama, iwinjo nyinga? Erokamano.
An iluonga ni Eli Okoth, janyuol mara en Ojwang'. Awuok upande wa Siaya, Ugwe district. To sub location to awuok Jera kata Nyamsenda.
Erokamano. Nyasaye ma jang'uono obed kodi.
Jane Akinyi, anyar Charles Oyato Josaba.
Erokamano.
Koro sani tadak Ugenya.
Erokamano.
Sub location Tingare, Uholo North.
Erokamano. Koro in e min Otieno.
Koro an e min Eric.
Erokamano. Nyasaye ma jang'uono obed kodu.
Kwa majina naitwa Daniel Diva. Eric tumekuwa na yeye, tumeishi naye na tumekutana mara mahali kwingi, na wakati ulipofika akanisihi, nikaona ni vyema nimsimamie katika ndoa yake.
Asante sana.
Bwana Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Kwa majina ni Alice Ndiva, Mwanzo nilikuwa naishi hapa Simba Sementi. Ndio tulianzisha hili kanisa hii, saa hii tutaenda wao wakaenda kupata baraka zao huko. Tulianzisha hapa, tukakuta Eric akaja akatukuta, akawa ni kijana wangu na mtaa ni kijana wangu wa kwanza, kwa sababu alipenda boma yetu kabisa. Akaja akashika hata wasichana wangu utawaona wameshikana ni madada. Hata huko anaitagwa Eric wangu. Hata akiniita ita mama Eric huko. Na tunafurahia sana. Akaja na mama akamuonyesha wazazi wake wa pande hii. Tumeishi pamoja na upendo mkubwa mpaka ikafika mahali akatuomba ili tuweze kumsimamia wakipokea hii baraka.
Asante.
Na tukakubali.
Asante.
Mimi naitwa Cornelius Wasike kutoka kaunti ya Bungoma na mimi ndiye mwenyekiti wa kanisa hili. Na nashukuru sana wazee, amekuwa mwenyekiti wetu na mama amekuwa kiongozi wetu akina mama. Kwa hivyo wamekuja tena kufungua hili kanisa rasmi ambayo tunaona ni baraka kubwa kwetu. Nawashukuru sana wazazi wa pande zote, tuweze kushirikiana, tuweze kuona kwamba jambo hili linafanikiwa. Asanteni sana.
Anawaka waka, anawaka,
Kanjeni.
Kwa wazazi wangu na watoto wangu kwa safari ile waliokuja nayo ilikuwa njema, yale yalikuwa njema. Sema Mungu awabariki. Tumalize hii sherehe yangu zetu, tukirudi warudi salama. Asante.
Nashukuru siku ya leo kwa hii maneno imetendeka kutoka kwa msichana wangu. Nilikuwa natamani hii neno ifanyike, itendeke, hata nilikuwa nangoja kwa hamu. Kwa hivyo nimeshukuru itendeke vizuri na kuwe na amani.
Kwa sasa ningependa tuimbe wimbo moto moto, tushangilie kabisa kabisa, tukimkaribisha bwana harusi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Wimbo wanakwaya na waomba.
Mungu wetu.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Iwe pia nawe.
Tuko hapa kwa sherehe ya kusema ndio baina ya Eric pamoja na Maureen. Mungu Mwenyezi awape neema ya kusema ndio mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana kuomba Maria milele, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, samehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Mwenyezi, tunakuomba wajalie hawa watumishi wako watakaofungwa kwa sakramenti ya ndoa wakuwe katika imani yao wanayoiungama, na kanisa lako waliongezee watoto waaminifu. Tunaomba haya kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina. Neno la Mungu akatoa mwili. Hii ndiyo amri yangu, pendaneni. Pendaneni kama nilivyowapenda nyinyi. Hakuna upendo mkuu zaidi kuliko upendo wa mtu autoaye uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nyinyi ni rafiki zangu Mkifanya ninayowaamuru. Injili ya Bwana. Sifa kwako, Ee Kristo. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Utasikia Maureen akiimba hapo. Ukisikia hivyo, Eric, ujue umemfurahisha. Fanya kazi kwa mikono yako, tafutia familia. Na wewe Maureen umsaidie, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliona si vizuri mwanaume kuwa pekee yake, tumfanyie mtu wa kumsaidia, msaidizi. Na kwa hivyo Maureen, mwanamke anakuwa msaidizi katika familia. Chapa kazi. Usianze kuomba kuanzia chumvi. Chumvi. Nipatie 10 nikanunue chumvi. Chapa kazi. Fanya kazi. Msaidiane katika familia, kuilea familia, kuilinda familia. Na muwalee watoto wenu kwa njia ambayo inastahili, njia ya Kikristo. Mwafundishe watoto wenu kumjua Mungu na kumpenda Mungu kuliko vitu vyote. Na hayo mtafanya zaidi kwa tabia zenu.
Iliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana mimi nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shurti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Makofi kwa. Je, Eric pamoja na Maureen, muko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndiyo.
Ndiyo.
Shangilia kidogo. Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mkono wa kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu, kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Mkono wa kuume. Eric,
Yes, Father.
unampokea Maureen awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, mpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na udhibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na udhibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Maureen mwenzangu,
pokea pete hii
pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba,
Kwa jina la Baba,
na la Mwana,
na la Mwana,
na la Roho Mtakatifu.
na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amen.
Mwenzangu Eric,
Mwenzangu Eric,
pokea pete hii
pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu yangu kwako.
Kwa jina la Baba,
Kwa jina la Baba,
na la Mwana,
na la Mwana,
na la Roho
na la Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Amina.
Amen.
Eric pamoja na Maureen wamekuwa bwana na bibi rasmi sasa. Ile nyingine ilikuwa ni photocopy ya kuibana na kuibana. Sasa wako halali mume na mke. Waonyeshe basi basi. Vigelegele. Hao waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na bibi harusi neema yako.
E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopenda kanisa lake. E Bwana, twakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Wavumiliane na kuzoeana kwa zaburi na mapendo, wakisali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo. Wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
E Mungu, uwasaidie hawa watu wa ndoa watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Na kuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
E Mungu Mwenyezi, tunaomba nguvu ya sakramenti waliopokea hawa watumishi wako iongezeke ndani yao, nayo sadaka tuliyokutolea ituletee sisi sote baraka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Aliyekubali kuhudhuria harusi ya Kana awajalie baraka yake ninyi pamoja na jamaa zenu.
Amina.
Yeye aliyelipenda kanisa lake mpaka mwisho awashushie daima mapendo yake mioyoni mwenu.
Amina.
Bwana wajalie ninyi mnaoungama imani ya kufufuka kwake, mtazamie kwa furaha kupata heri ya mbinguni.
Amina.
Ninyi nyote mlio hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Nendeni na amani kumpenda na kumtumikia Mungu. Ibada yetu imekwisha.
Tumshukuru Mungu.
Ago erokamano ni ji duto, ni Jokristo te,
Anasema asanti kwa watu wote na Wakristo wote
kata Father.
mpaka Father.
Ago erokamano maduong' ahinya ni gima otimore kawuono.
Anasema asante kubwa sana na kenye imefanyika siku ya leo ni kitu mzuri.
En gima ber ma Nyasaye mochano.
Mungu ndiye amepanga, sisi hatuwezi panga.
Wan ok dwapangi. Wasegombo to ok nyal chandre.
Tumetamani lakini hatujaweza, ni kwa Mungu tu.
Mana mar Nyasaye. Koro ang'eyo sani ni taya nie dier dala.
Najua tunajua saa hii kuna taa nyumbani, ikizima hiyo taa saa hii inawaka.
Ka yande osim to koro liel. An gi joma dilu toka
Kuna wenye wangeweza kumfuata nyuma
kaluwore kod Kristo ma yande an go.
kulingana na Wakristo, kulingana na Kristo ambaye ako na yeye.
Aduoko erokamano ni nyithindo bende
Anasema asanti na watoto pia kwa imani waliochukua.
kuom yie ma gikawo. To moloyo,
Kwa hivyo wachukue hiyo imani kabisa.
gikaw yieno motegno. Ok en yie mayot.
Si imani kuibeba si rahisi, kwa sababu shetani iko karibu, pia inaweza ingia wakati wowote.
Ting'e bende ok yot. Nikech jachien to ni machiegni. Kendo nyalo donjo sa asaya. Koro ka jachien odonjo, nyaka idwar rieko mading'adne mondo kik odonji kuom yie maniting'o.
Shetani ikiingia, lazima utafute njia ya ndio isiingie kwa imani umebeba.
Ago erokamano maduong' ahinya.
Nasema asanti,
Omiyo aneno dala mar Oloitoktok.
imefanya nimeona Loitoktok.
Pok anyono go.
Ni Jokristo duto amosou nokwe uru.
Kwa Wakristo wote tunasema hamjambo.
Hatujambo. An to aonge mang'eny.
Mimi sina mengi
Mang'eny ma dawacho, Father osewacho duto.
zenye nitasema. Father amesema zote.
Ka awacho matin,
Nasema machache.
chakre kawuono, Maureen,
Kuanzia leo hii Maureen na Eric
Eric, ging'eyo ni kaka onyuolgi gonyo odiochieng' ma kawuono.
wajue wamezaliwa siku ya leo.
Ma gik manyocha chien ka, giwe.
Vitu za nyuma waachane nazo.
Koro giwach mar Nyasaye.
Sasa waanze safari ya Mungu.
Mano e mara madawacho.
Hiyo ndio ako nayo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi msinione mimi ni mgeni, lakini si mgeni sana. Mimi nimesimama mama ya Maureen. Eric, nakupea msichana wangu na umutunze vile alivyo. Nimekupea ana alama. Hivyo hivyo ndivyo nimekupea, nimekukabidhi. Umulee vile nilivyomlea na mbarikiwe.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote, kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha.
Mungu Mwenyezi uliye chemchemi ya wema wote, tunakuomba kwa unyenyekevu na kwa wema wako uibariki keki hii, ili wale watakaoitumia keki hii wawe na afya ya roho na ya mwili wanapoenda kuila, na kwa keki hii uweze kuwajalia nguvu ya kuendelea kutumikia vyema, kuendelea kutenda kazi yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua, tabasamu, suti na shela.
Wacha tufurahi.
Si huyu ndio alichokoza huyu? Sasa mkimbize, mkimbize mpaka akamshika.
Sote tufurahi. Siti, siti, siti. Haikuwa rahisi tufike Yetu muhimu ya harusi.
Ipo sweetie
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Hey, sweetie, my baby.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki.
na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tule hey,
Watoto wazuri. Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Hey, sweetie, my baby. Na hapa tulipo ipo sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Sweetie, my love. Na hapa tulipo ipo sweetie
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Hey, sweetie, my baby.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto